500. Vile alimwekea, akamwambia tena anataka 4500 aende anunue mbuzi akuje achinje sababu hizo
4500 anunue mbuzi akuje.
Akuja achinje sababu hizo vitu za mamake haziwezi toka hivi hivi.
Yaani amemuitisha 5000 tena 2500 tena anunue mbuzi ndio hizo vitu za mama yake zitoke.
Eh, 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 eh.
Haya, sasa alipokuja kwa nyumba hizi vitu alikwambia ni za nini hizi?
Unaona kama hii aliniambia kuna mtoto wangu mwenye alifanywa kama huyu, alifanywa kama yeye. Akaniambia hii maji nitakuwa nachukua na muosha na yani nawaosha wote na kwa siku 3.
Hii maji unaosha siku 3 hii.
Eh, alafu nawapea wanakunywa.
Alafu wanakunywa.
Eh,
Na ni nini hii iko chini? Hebu tingiza hiyo. Ni nini iko chini hapo?
unaona hii vitu zenye ziko chini, hizi ni ngata.
Ngata.
Eh,
Sasa ngata kwa Kikamba ni ile wewe ni kwa nini hiyo?
Hata ile ya kukufanya usirogeke.
eh, hiyo.
Ya kukufanya usigonjeke.
Aliniambia
Usirogeke, ufanye mtu hawezi kukuroga, hawezi kufanyia kitu mbaya.
Uko sure?
Eh.
Inakuwa ni nini? Ni damu.
Eh, tunaiona hapo.
mimi aliniambia hizi vitu hawa watoto wakisikula mtu mwenye atawahi mwambia kitu atakufa.
Mtu atakayeambia mtoto kitu atakufa.
Eh, ama muongelelee vibaya atakufa.
Mwenye ataongelea huyu mtoto vibaya akikula hii atakufa.
Eh,
Alafu na hii sasa ni nini?
unaona hii alinipatia hii kamuti niweke pale juu ya nyumba
Hebu kaleta kama mtu nikaone,
mahali penye hapaonekani na mtu.
Uweke kwa nyumba.
Eh, hii itakuwa kinga ya hiyo nyumba.
Itakuwa kinga ya hiyo nyumba.
Eh, alafu hii pia hizi ni ngata pia.
Hii ni ngata pia.
Eh, hii ikiisha nitakuwa na
Unaweka hapa ndani.
eh,
Na hii sasa.
hapa kuna maji aliniambia sababu niko na biashara, niende nimwange hiyo maji kila mahali na hapo hivi.
Na hapo ni nini hiyo iko ndani? Tumia hii kijiti utoe hiyo nione ni nini iko ndani.
Hizi.
Hii kijiti, si hiyo.
Eh,
Hii hapa iko ndani, hiyo kijiti iko ndani.
kuna kitu iko hapa ndani.
Si utolee na hii hapa hivi.
Hiyo yes toka na hii.
Kuna kakitu kako ndani.
Kuna kitu iko hapa ndani.
Ka nini sasa hako?
Hii kitu iko hapa ndani. Aliniambia nitatoa niende kwa biashara yangu niekelee hapa juu. Nitakuwa naona watu wakipangana laini wakinunua hizo vitu.
We. Wakiuza hiyo vitu. Watu wakipanga laini.
Eh, nikiuza hizo vitu hazitakuanga zinabaki.
Hazitakuwa zinabaki.
Eh. Alafu hii kitu, unaona hii kitu kiko hapa ndani, nitakuanga nakishika hivi nakiongelesha.
Unakiongelesha aje?
Unaona kama sasa nimeenda kufungua, nitakuwa na kitu pale juu, nasema wewe, nataka leo niuze pesa fulani chenye nataka. Kama unataka kilo 2 hivi, kila kitu kitakuletea.
Sasa ni nini ilikufanya ukapaka ukasileta kanisani? Yaani ulisikia nini mpaka ukasikia watu usilete kanisani?
Mimi nilisikia hizi vitu sifai kukaa nazo sababu mimi ni Mkristo.
Oh. Hizi sasa nimeziombea, hazitakudhuru na sitafanya kazi yoyote. Sasa tutazitupa hizi, maana hizi tumeziombea sasa hazina mamlaka, hazitafanya chochote. Uende usitupe. Na amini nikuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hakuna kazi ya uganga itakayofanya kazi kwa dada huyu. Nimemfunika na damu ya Yesu, na kuanzia sasa hizi vita vina mamlaka. Mungu ukambariki akitoka, ukambariki akiingia. Na ni katika jina la Yesu I set you free. Naomba urudie maneno nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi, ondoa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi, ondoa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Leo hii naomba msamaha, nimekosa, nisamee, ukanirejeze upya, ukanirejeze upya.
Leo hii naomba msamaha, nimekosa, nisamehe, ukanirejeshe upya, ukanirejeshe upya.
Nimetubu na nimeokoka na hata kuamini.
Nimetubu na nimeokoka na hata kuamini.
Amen. God bless you. Mungu akubariki na.
Amen.